Malengo ya uzalishaji wa mazao ya chakula huenda yasifikiwe. Mbili, uzalishaji wa mbegu za mazao ya kilimo utapungua. Tatu, uwezekano wa kuongezeka kwa bei za baadhi ya mazao ya chakula upo. Nne, kupungua kwa mapato yatokanayo na ushuru wa mazao kwa baadhi ya halmashauri. Tano, uwezekano wa kuwa na maeneo mengi yenye upungufu wa chakula na hivyo kuongezeka kwa kiwango cha utapiamlo. Sita, kuongezeka kwa migogoro kati ya wakulima na wafugaji kutokana na uhaba wa malisho na maji. Saba, uwezekano wa kupungua kwa mapato yatokanayo na mazao ya kilimo yanayouzwa nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kukabiliana na athari za ukame kama nilivyozieleza hapo juu, tathmini imebainisha kuwa halmashauri za wilaya hizi 55 zinahitaji jumla ya tani 1969 za mbegu bora za mahindi, mtama na mizizi inayokomaa kwa muda mfupi na kustahimili ukame. Mbegu hizo zinahitajika ziwafikie mwezi Februari mwaka huu ili ziweze kupandwa katika msimu wa 2016-17 katika maeneo yanayoendelea kupata mvua wakati huu wa mwaka.